Ishu kubwa ambayo sisi tutaizungumza hapa leo katika kipindi chetu hiki ni ishu ya Moussa Balla Conte, mchezaji au kiungo wa CS Sfaxien kutoka nchini Tunisia. Mtazamaji wa Mbagala Online TV, karibu tena kwenye kipindi chako hiki cha michezo, na sisi tunazungumza michezo, yale yote ya kimichezo hatuchoki kukuhabarisha. Rasmi dirisha kubwa la usajili limefunguliwa na sasa hizi timu zote zote zinasajili kuelekea kwenye kujiandaa na msimu wa 25-26. Sasa ishu kubwa ambayo sisi tutaizungumza hapa leo katika kipindi chetu hiki ni ishu ya Moussa Balla Conte, mchezaji au kiungo wa CS Sfaxien kutoka nchini Tunisia. Sasa hivi mfumo wa usajili wa Simba umebadilika kidogo tofauti na ule wa zamani ambao tunauzoea. Mfumo wao sasa hivi ulivyo ni kwamba kamati ya usajili pamoja na scouting team ya timu inafanya scouting kwa wachezaji, na baada ya kuwa imeshafanya scouting kwa wachezaji inapeleka ripoti kwa bosi, na bosi anaandaa maokoto au ripoti ya pesa kupeleka kwa klabu husika au mchezaji husika pamoja na mawakala wake. Sasa issue ya Balla Conte ni kwamba Simba walipeleka ofa hapo mara ya kwanza. Lakini baada ya kuiwasilisha ile ofa ikawa ipo kwenye mchakato wa kuichambua ile ofa kuona maslahi ya klabu pamoja na mchezaji husika. Sasa Young Africans wao wakaingilia kati lile dili la Moussa Balla Conte, nao walipeleka ofa. So baada ya kuwa wamepeleka ile ofa, CS Sfaxien walikubaliana na ile ofa kwa sababu ni ofa ilikuwa mzuri kwa klabu. Kwa CS Sfaxien wakatoa ripoti kwa mchezaji kwamba nendeni mkazungumze na mchezaji kwa maslahi husika ya mchezaji, lakini klabu kama klabu biashara ilikuwa tayari wameridhia kufanya biashara. So kabla ya Young Africans kutaka kuanza mazungumzo na mchezaji, ndipo Simba wakaingilia kati na kupeleka ofa kubwa zaidi ambayo imepita mara mbili au unaweza kusema maradufu ile ambayo wameipeleka Young Africans. Na kitu kikubwa tunajua kwamba mpira ni biashara, biashara ambayo unauza na kununua wachezaji na kutengeneza vikosi na vitu kama hivyo. Kwa ofa ambayo ilipelekwa tena na Simba ya kuizidi Young Africans ndiyo ofa ambayo pia nayo CS Sfaxien walikubaliana nayo. Kwa hiyo kazi kubwa ikawa ni mchezaji mwenyewe kuchagua kuona maslahi. Sasa Simba wana nafasi kubwa ya kumpata Balla Conte kwa sababu kuu zifuatazo. Kwanza, ukaribu ambao huko baina ya baadhi ya wachezaji wa Simba na mchezaji husika ambao unatumika baadhi ya viongozi pamoja na kocha kiujumla kuweza kumshawishi mchezaji kulingana na kiasi cha pesa ambacho kipo, lakini pia project yao mpya ambayo wanaiendeleza ambayo imeanza msimu huu kuelekea 25-26. Mchezaji wa Simba Sports Club ambaye ni Musa Kamara Pinpin ana ukaribu sana na Moussa Balla Conte kwa sababu hao wote ni taifa moja kutoka nchini Guinea. Kwa hiyo Fadlu Davids alichukua mawasiliano kutoka kwa Musa Pinpin ya kuzungumza moja kwa moja kwa njia ya simu na Moussa Balla Conte kuona namna gani atamshawishi kuja kwenye project ya muendelezo ambayo imeanza msimu huu uliotamatika. Lakini pia Fadlu Davids anafanya mazungumzo ya moja kwa moja na mawakala au na kambi ya mchezaji ya Moussa Balla Conte kuona kwa namna gani wanaweza kunegotiate mkataba. Kwa hiyo mpaka dakika hii taarifa ambazo tunazo rasmi timu nzima ya Mbagala Online TV ni kwamba Simba wana nafasi kubwa na wana push ili kuweza kupata saini ya Moussa Balla Conte. Why Young Africans na Simba wanagombania saini ya huyu mchezaji? Kama tulivyo report awali kwenye session za vipindi zilizopita, ni mchezaji ambaye moja kwa moja anaenda kuathiri au anakuwa impact kwenye hivi vilabu vyote viwili. Kivipi? Kwanza nafasi anayocheza na kulingana na mahitaji ya vilabu husika. Young Africans kwenye eneo la kiungo wana mtu ambaye ni Khalid Aucho. Ni mchezaji mzuri lakini kulingana na age nishati imeshuka for somehow, so anahitaji kumpata mbadala au ambaye atakuwa anasaidiana naye katika hiyo position hapo. Lakini pia mtu ambaye alikuwa ndo first touch wa kiungo cha chini pale Simba Sports Club ambaye Fabrice Luamba Ngoma ameshamalizana nao rasmi kimkataba na Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba wana push kwa kiasi kikubwa kuona kwa namna gani huyu ataenda kuwa mbadala au ataenda kuwa replacement sahihi ya nafasi ambayo alikuwa anaicheza Fabrice Luamba Ngoma. Lakini pia Fabrice Luamba Ngoma saizi naye ameanza mazungumzo rasmi na Azam Football Club. So ngoja tuone nini kitatokea kwa hivi vilabu vyote viwili, lakini Young Africans kulingana na ofa ambayo wameiweka nao bado wote wana push. Sasa kitu ambacho tunaweza kukizungumzia kwa ujumla, wanasema pesa pekee haizungumzi, bali inahitaji watu smart ambao wanaweza kuitumia hiyo pesa katika namna moja ama nyingine. Young Africans wana Kulingana na ofa ambayo wameituma, sio pesa ambayo ni imevuka ile ofa ya Simba, bali watu ambao wako na wana maspecialist ambao wanaweza kumshawishi mchezaji kukubaliana na ofa na project ambayo wanayo au wanaiendeleza kwa misimu kadhaa walioianzisha iliyopita. Kuzungumzia mtu kama Engineer Hersi ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa kwenye soka, hasa soka la vijana, anaweza kuzungumza wachezaji, anaweza kuwashawishi wachezaji. Mfano mzuri naweza nikakudokezea kidogo kwenye ofa ya Mudathiri. Azam waliweka ofa kubwa baada ya msimu huu ofa ya Mudathiri kutamatika Young Africans, lakini Young Africans walimu ofa kiasi cha pesa cha shilingi milioni 100 kama signing on fee, lakini pia mshahara wa shilingi milioni 10. Kwani Young Africans wamefanikiwa kumsaini? Kulingana na watu smart ambao wanao, wanaweza kuzungumza na wachezaji, kuwashawishi wachezaji, na ndio maana wanapo wazidi Simba. So Simba wanachotakiwa kufanya ni kutafuta mtu smart ambaye atakaa pale, ambaye atakuwa na uwezo wa kuzungumza, atakuwa na ile convenience power ya kuwashawishi wachezaji. So kwa kufanya hivyo watafanikiwa. Lakini taarifa ambazo za ndani na fupi kuhusiana na Moussa Balla Conte, lolote linaweza kutokea na maamuzi yako kwa mchezaji mwenyewe, ataamua aende wapi, aidha Simba Sports Club au Young Africans. Wote hawa ni majanti katika soka la Tanzania kupitia NBC Premier League. Sasa wewe mdau, una comment gani? Lakini pia una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho tunakuripotia hapa? Unaweza kuweka hapo kwenye comment section. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata notification pindi tunapopandisha matokeo au matukio. Hatuchoki kukuhabarisha.